Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Uongozi wa kanisa Katoliki Sri Lanka wasitisha ibada za Jumapili katika mji mkuu Colombo kwa hofu ya usalama. Kilele cha maadhimisho ya uhuru wa habari chafikia ukomo leo. Wadau wasisitiza uhuru wa habari udumishwe. Hujambo, naitwa Mary Mgawe, natumaini umekuwa na siku tulivu kabisa tukiwa tunakamilisha juma hili. Karibu kusikia habari zilizojiri ulimwenguni. Wakati maadhimisho ya uhuru wa habari yakiendelea nchini Tanzania, wadau katika sekta ya habari wameeleza umuhimu wa kutetea na kulinda uhuru wa vyombo vya habari nchini humo licha ya kukiri kuwapo changamoto nyingi ikiwemo sheria zinazoweka mazingira magumu ya utendaji kazi. Maadhimisho ya siku hii maalum ya uhuru wa vyombo vya habari yanafanyika Dodoma, mji mkuu wa Tanzania, kwa wanahabari na wadau kujadili na kutathmini utendaji kazi kwa uhuru katika sekta hiyo. Mwandishi wetu Idi Uwesu anatuarifu zaidi kutoka Dar es Salaam.
Kuripotiwa kwa matukio ya waandishi kupigwa, kukamatwa au hata kupotea kabisa kama ilivyo kwa mwandishi Azory Gwanda wa gazeti la Mwananchi ni matukio yanayotoa taswira ya namna waandishi wanakumbana na madhira wanapokuwa kazini. Baraza la Habari Tanzania limeanzisha kanzidata maalum kutunza taarifa za matukio ya aina hii kwa lengo la kuimarisha mapambano ya kutetea uhuru wa vyombo vya habari, lakini kuwa na ushahidi wanaposimama kuelezea changamoto zao.
Tatizo lililopo katika mazingira tuliyonayo ni kwamba inaonekana si lazima uwe umevunja maadili, si lazima uwe umefanya kitu kisicholingana na viwango vya kitaaluma. Kuandika kitu ambacho watu fulani hawataki tu inatosha. Inatosha kuweka katika mazingira magumu.
Uhuru wa vyombo vya habari ndio nguzo pekee itakayosaidia vyombo hivyo kuwajibika kikamilifu. Hivyo ni lazima kufanya jitihada pale ambapo kunaonekana uhuru huo kuminywa. John Sindolo ni wakili wa mtandao wa kutetea watetezi wa haki za binadamu Tanzania ambaye amekuwa akisimamia kesi mbalimbali kupinga sheria zinazominya uhuru wa vyombo vya habari.
Tumekuwa tukikimbizana nayo tukwenda mahakamani kuchallenge, kuipinga kwa sababu tunaamini kabisa kwamba inaenda kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tulienda kwenye mahakama za ndani, lakini pia tukaenda kwenye mahakama za kanda ambako tulienda mahakama ya Arusha ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo tarehe 28 mwezi wa 4, mwezi uliopita tu tulipata hukumu nzuri ambayo kwa kiasi kikubwa tunaamini kwamba ikitekelezwa basi lile lengo la kupata haki ambayo haina vikwazo vyovyote basi itafikiwa.
Hivi karibuni akizungumza na naibu msaidizi wa waziri wa mambo ya nje wa Marekani anayeshughulikia masuala ya Afrika Mashariki na Sudan, Makila James, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki wa Tanzania Profesa Palamagamba Kabudi amekaririwa akizihakikishia jumuiya za kimataifa kuwa Tanzania itaendelea kulinda uhuru wa vyombo vya habari ambao umejikita katika misingi ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Naam, na kwa upande wa Kenya, wakati maadhimisho haya ulimwenguni yanafanyika Ethiopia, taifa ambalo miongoni mwa mataifa ambayo hayajafanya vyema katika kuhakikisha uhuru wa wanahabari. Katika kanda ya Afrika Mashariki bado wanahabari wanakandamizwa katika kutekeleza kazi zao. Nchini Kenya, wanahabari kutoka taifa la Somalia wamelazimika kuondoka nchini mwao kwa kukosa mazingira salama ya kufanyia kazi zao. Ubabi amezungumza na baadhi ya wanahabari hawa na hii hapa ni taarifa yake.
Haweenka anigoo Caisho Xuseen Caaganaya.
Asha Hussein anajihisi nyumbani katika kituo hiki cha redio. Ni mwandishi wa habari kutoka Somalia na amekuwa akifanya kazi hii kwa muda mrefu, lakini hayuko nyumbani, yuko jijini Nairobi baada ya kutoroka jiji la Mogadishu kutokana na kuzorota kwa usalama hasa kwa wanahabari. Somalia ni mojawapo wa mataifa ambayo ni hatari duniani kwa waandishi wa habari.
Marka laga hadlo dhibaatooyinka wadankan waa
Katika taifa hili kuna sheria na usalama, sio kama taifa la Somalia ambapo ni vigumu kuwa mwandishi wa habari. Hatupati haki ya kufanya kazi na unalazimika kukaa mbali na taarifa ambazo huenda ikaleta migogoro zaidi, na sio rahisi kwa mwandishi wa habari nchini Somalia. Nikiwa hapa nahisi niko kwa taifa ambalo linaheshimu uhuru wa vyombo vya habari na sina uoga wowote wa kushambuliwa kama taifa la Somalia.
Licha ya kuwa ni wakimbizi ambao wana stakabadhi, Aisha anasema ni kinaya ya kusherehekea uhuru wa vyombo vya habari, hasa yeye kama mwanamke, ikiwa bado mataifa mengine kama vile Somalia bado waandishi wa habari wako katika mazingira ngumu, na pia hapa Kenya wakimbizi ambao ni wanahabari wanafuatiliwa sana na sheria za nchi.
Marka laga hadlayo joogista wadankan qaxooti.
Mimi ni mkimbizi na tunao wakimbizi wengine ambao pia ni wanahabari, lakini changamoto kuu ni kufanya kazi hapa Kenya, kwani unapojitambua kwa wewe ni mkimbizi na mwanahabari unatakiwa kujitambulisha zaidi, kuona stakabadhi za kufanya kazi za wanahabari. Ukiwa kazini unaulizwa mbona uko hapa badala ya kuwa kambini?
Said Hassan alikuwa mwanahabari katika kituo cha redio nchini Somalia kabla ya kutorokea Kenya kwa usalama. Anasema anatamani sana kurudi nyumbani, ila tishio kwa wanahabari bado ipo.
Having and freedom is essential when it comes to journalism.
Ni muhimu kuwa na uhuru kama mwandishi wa habari kwa sababu ni lazima ufanye upelelezi wa taarifa na kutembea sehemu nyingi, lakini kama hakuna usalama na uhuru kwa mwandishi wa habari, basi hiyo inamaanisha huwezi kufanya kazi hiyo.
Because you need to know and make investigation and have a free movement. Then if there is no security and freedom, that means you cannot do that job.
Nchini Somalia huwezi kufanya kazi, inakuwa vigumu sana kwa sababu unahitaji kuzunguka ili kupata taarifa, lakini bado uko hatarini.
Back in Somalia, Somalia is one of the most dangerous countries in the world, especially when it
Hata hivyo, kulingana na ripoti ya mwaka 2019 kuhusu uhuru wa vyombo vya habari, taifa la Kenya limeshuka na kuwa nambari 100 dhidi ya 180 katika uhuru wa vyombo vya habari, japo ripoti hiyo pia inaonyesha kuwa taifa la Kenya imefanya vyema kuliko mataifa jirani kama vile Somalia, Ethiopia, Tanzania, Uganda na hata Rwanda. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Na wakati huo huo, katika kuadhimisha siku hii, wanahabari mbalimbali kutoka Afrika Mashariki wametoa maoni yao kulingana na mazingira na sheria za nchi zao.
While sisi katika Kenya tunasema kwamba kazi ni nzuri, tunaendelea, mazingira ni mazuri, kuna article 34, 35 ambayo inalinda vyombo vya habari na nini, lakini wenzetu pia wanatupiga msasa globally na wanasema hatufanyi vizuri. Kwa hivyo tunaweza kuwa tunasema katika nchi za Afrika Mashariki tunafanya vizuri, lakini katika globally hatufanyi vizuri.
Wakati huu changamoto nyingi zinatokana na haswa wakati wa chaguzi. Kwa mfano mwaka 2017 mimi nilikuwa mmojawapo wale watu ambao huenda waliondokea kupigwa na wafuasi wa kisiasa wa viongozi fulani nchini Kenya.
Ni ngumu sana kupata maneno mengine ambayo serikali inaficha, ilhali ni mambo ambayo wanahabari tunahitaji kufanya kazi yetu. Kwa hivyo mara kwa mara kuna vitu ambavyo tunaona serikali ingeweza kutoka kabisa na kusema hivi ndivyo ambavyo tunafaa kutetea wanahabari, kazi yetu ingekuwa rahisi.
Sasa hivi lazima niwe mkweli kwamba watu wana uoga wa kuwaripoti baadhi ya matukio, na wana uoga ni kwamba kwa upande mmoja watu walishazoea kuandika habari za upande mmoja na inaaminika kwenye jamii. Kwa mfano leo naandika kwamba ndani ya serikali mawaziri wametafuna bilioni 300. Hasa kwa kipindi cha nyuma kidogo habari ile nilikuwa nikiandika, gazeti linauza au naaminika moja kwa moja na watazamaji au wasikilizaji wa redio au wasomaji. Lakini kwa hali tulionao sasa hivi unaambiwa hapana. Kama wamekula hizo bilioni 300, nenda na upande wa pili katafute ule ukweli kwamba kweli wamekula, ili habari yako iwe na mizania ndipo uweze kuitoa. Sasa kwenye swala la uhuru wa habari hapo unaweza ukaona kabisa kwamba hapana, mimi hapa nimenyimwa uhuru wangu. Mimi si ninasema tu na hawa wao kazi yao kujibu tu. Kwa hiyo kuna mkanganyiko huo wa baadhi ya waandishi wa habari kutoelewa kwamba kutoa habari ni pamoja na kuibalance ile habari.
Kikubwa zaidi tunatofautiana kwenye taasisi. Taasisi ambazo zinahakikisha kwamba hizi haki ikiwemo uhuru wa kujieleza na uhuru wa vyombo vya habari zinaheshimiwa. So kwa mfano kama Tanzania tuna tatizo kubwa sana la kitaasisi ambalo lisiporekebishwa unakuta kwamba dhana ya uhuru wa habari inakuwa ni kama vile haipo. Kwa mfano huwezi kuliambia gazeti au chombo cha habari chochote kila mwaka kirenew leseni yake. Automatically hiyo haimaanishi kwamba chombo cha habari kiache kufanya kazi zake, lakini muhariri yoyote aliye na akili Akijua tu kabisa kwamba mwisho wa mwaka natakiwa nende nikasajili gazeti langu, automatically ile inampelekea kuwa na mtazamo fulani wa kuandika aina fulani za habari.
Miaka iliyopita kuna wapasha habari waliopoteza maisha. Kwa leo hali ni nzuri, kwani hakuna mpasha habari aliyepoteza maisha, lakini uhuru wa mpasha habari bado kuwa kamili.
Kwa kuweza kukumbuka miaka 18 iliyopita chini ya uongozi wa Joseph Kabila, watu wapasha habari 14 waliweza kuuawa, na tangu waliuawa hadi hiyo kuuawa kwao hadi mpaka sasa hakuna hata ukweli unaoonekana kwa nini waliuawa, nani aliwaua. Ndio hiyo kesi tunaomba ziweze kurudiliwa.